Ni siku moja tu baada ya Rais Dr. John Magufuli kuzindua daraja linalounganisha maeneo ya Kigamboni, Feri na Kurasini ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu kutatua kero ya usafiri utokanao na vivuko.
Lakini mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba tunapata kile chombo, tunapata wenzetu ambao kama tutawakuta hai, kama tutawakuta wamefariki, lakini kutoa kiheshima ya kibinadamu kwamba lazima tuwapate.
Maji yanakuja na kupaa na kupotea. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mkizama chini kule kuona mwili inakuwa ni tabu.
Akizungumza na Star TV, kaka wa marehemu Nice Kalago, Brown Mwakalago, ambaye ameshuhudia ajali hiyo, amesema.
Gari mule ndani alikuwa dadangu ambaye alikuwa anasikia, alisema afya yangu sio nzuri, alikuwa anatapika safari, alichoka. Kwa hiyo wakazama na ile gari ikaserereka kwenda kwa mbele, na kule mbele hapakuwa na kitu chochote, kulikuwa plain tu.
Ndipo baadaye rafiki wa marehemu, dereva wa Hiace hiyo aliyefahamika kwa jina la Daniel Sigifrid Limo, naye akaeleza.
Ilipofika alfajiri ya leo saa 9 alinipigia simu akanambia mimi ndo nipo naingia kwenye kivuko. Nikamwambia basi sawa, haina shida, mimi niko nyumbani utanikuta. Akanambia sawa, haina shida.
Tutangojea ripoti ambayo iko kule ndani tujue nini kilichojili, kwa sababu kwa sasa hatuna namna yoyote ya kulaumu mpaka pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha nini kilichotokea hiyo jana usiku.
Kwa mujibu wa kaka wa marehemu Brown Mwakalago, ndugu hao walitoka nyumbani kwao mkoani Mbeya kwenye msiba wa kaka yao kuja kumalizia matanga kwake Vijibweni Kigamboni. Mpaka Star TV inaondoka katika eneo la Feri Kigamboni, waokoaji hao walikuwa wamefanikiwa kuiopoa miili yote miwili, huku juhudi za kulitoa gari hilo ikionekana kuwa na ugumu kutokana na umbali wa kina cha bahari ambapo gari hilo limezama. Kamishna mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kikosi cha wanamaji Mboje John Kanga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo sambamba na kuipata miili inayodaiwa kuwa ni ya dereva wa Hiace aliyejulikana kwa jina moja la Daniel na mwanamke Nice Kalago ambaye imepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya Muhimbili.